إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، منها يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، والسنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر بين جمادى وشعبان. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwelekee na zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kuhusu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika si vinginevyo wamefuzu na wamefaulu wale wenye kumuogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, idadi ya miezi hiyo 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillah, tena katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma khalaqa samawati wal arda, tangu pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurumun, katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa sawa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia na kutunasihi tusidhulumu nafsi zetu, tusizulumu nafsi zetu katika miezi hiyo. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaitaja miezi hiyo kuanzia wa kwanza mpaka mwezi wa 4, pale aliposema hakika zama tayari zimezunguka au zinaendelea kuzunguka kama jinsi ambavyo zinavyoendelea zilivyokuwa zikiendelea tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Mwaka mmoja una miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne, na Mtume alayhi salatu wassalam akaitaja miezi hiyo kwamba thalathu mutawaliyatun, ni miezi mitatu inayofanana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram.
ni mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja, wa shahrullahi almuharram, na mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rajabun mudarun, na mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab ambao uko peke yake, mwezi ambao upo baina Jumada wa Shaaban, upo kabla ya mwezi wa Rajab kuna Jumada al-akhir, na kabla na baada ya mwezi wa Rajab kuna mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, Waarabu katika enzi hizo kabla ya Uislamu, katika jahilia yao walikuwa wana tabia ya kuadhimisha miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala mitukufu, wakawa hawamwagi katika miezi hiyo damu wala hawafanyi kisasi katika miezi hiyo. Na Uislamu, Allah alipomtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ulikuja Uislamu kukazia ule utukufu wa miezi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitukuza katika Qur'ani yake tukufu, na ikaitwa miezi hiyo kuwa ni miezi mitukufu. Imeitwa miezi hiyo ni miezi mitukufu kwa sababu gani? Miezi hiyo imeitwa ni miezi mitukufu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni taharimi alqitali fiha, kwanza ni haramu kupigana vita ndani ya miezi hiyo. Kadhalika jambo la pili, lianna almuharramati fiha ashadda min ghairiha min ash-shuhur, kwa sababu matendo ya haramu katika miezi hiyo minne ni matendo yaliyokuwa na uzito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko miezi mingine isiyokuwa hiyo. Hakika haramu siku zote ni mbaya inda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haramu ndani ya miezi hii minne ni haramu inayochukiza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haramu nyingine. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa Muislamu anatakiwa aitukuze miezi hii mitukufu katika kila wakati na katika kila sehemu na katika kila nyanja, basi kutakiwa Muislamu kutukuza katika miezi mingine isiyokuwa hii minne ni jambo lililokuwa bora zaidi. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja miezi hii minne ikiwa ni alama yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni alama ya uwepo wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin bil aham wa bil a'am ni kwamba utukufu wa miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala unapatikana katika miezi mingine isiyokuwa hiyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, alimaanisha uzito wa dhulma inayofanywa na watu ndani ya miezi hii mitukufu minne. Kadhalika pia alikuwa anawatanabahisha watu wasijitahi, wasijaribu kufanya jambo lolote lenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi hii minne. Bimaana alharamu haramun fi kulli sana, haramu ni haramu ndani ya kila mwaka. Yani mwaka mzima ukifanya haramu unahesabika umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukifanya haramu ndani ya miezi minne Allah subhanahu wa ta'ala anaghadhibika zaidi. Wadhulma ya jamaata almuslimin naw'an, dhulma enyi Waislamu imegawanyika sehemu mbili. Dhulma ya kwanza ni dhulmul abdu bil maasi, ni dhulma ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya shirki mja huyu, kwa kufanya madhambi tofauti na shirki, kwa kufanya bid'a mja huyu. Hatakiwi mja huyu katika miezi minne kufanya madhambi aina yoyote ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni shirki au dhambi isiyokuwa ya shirki. Na dhulma ya namna ya pili ni dhulmul ghairi bil i'tida, kuwadhulumu wengine kwa kuwafanyia uadui. Al-i'tida'u bil qawl au bil fi'l, kuwafanyia uadui kwa maneno, kuwatukana au kuwafanyia uadui kwa matendo. Na kama inavyofahamika, kullu al-maasi dhulmun, kila aina ya maasi ni dhulma, yajibu ijtinabuha fi kulli waqtin, ni wajibu kwa kila Muislamu ajitahidi ajiweke mbali na kuwafanyia watu mambo ya uadui. Kadhalika pia ajitahidi Muislamu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala Yani kukusanya dhulma zote hizi mbili, mwanadamu au Muislamu anatakiwa ajiweke mbali. Lakini katika mwaka una miezi minne ambayo miezi hiyo yataakadu ijtinabuha, inatakiwa Muislamu atilie mkazo kujiweka mbali na maasi, ajiweke mbali na maasi katika miezi hii, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoitukuza miezi hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoitakasa miezi hii, ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu kuitukuza na kuitakasa miezi hii, wa hasatan katika janibi ya kufanya maasi. Ndugu yangu Muislamu, maasi katika mwezi mtukufu wa Rajab, maasi katika mwezi mtukufu wa Rajab ni maasi ambayo yanamuudhi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa maasi hayo yayo yanataallaq na huququllah au maasi hayo yanataallaq na huququl adamiyin. Sawa maasi hayo yanahusiana na haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika au yawe yanahusiana na haki za wanadamu. Faman kana yatasahalu bilghiba, basi yoyote aliyekuwa anatasahal, analifanya jambo la utesi kuwa ni jambo dogo kwake yeye, au namima, au jambo la kuhamisha hamisha maneno kwa watu kwamba ni jambo dogo kwake yeye, falyumsik min dhalika fi rajabin, ajitahid kujizuia kufanya hivyo katika mwezi wa Rajab ambao kesho Allah akitupa uhai tutakuwa tunaingia katika mwezi huo. Kadhalik yule ambaye aliyekuwa analichukulia kwa upesi jambo la kula mali ya haramu, kama vile kula riba au kula rushwa au jambo la ghishi, kuwafanyia ghishi watu katika biashara zao, au jambo la uongo, kula kwa kutumia uongo, kubadilisha maneno, kuingiza uongo katika biashara. Kitu kina madhara lakini unakipaka mafuta kinaonekana hakina madhara. Kitu ni kibaya kina thamani ndogo, unakipakaa mafuta kinaonekana kina thamani kubwa. Redio unaibadilisha lebo na mfano wa hayo. Mambo yote hayo katika mwezi wa Rajab. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi huu. Basi ewe Muislam, amsik nafsaka fi Rajabin, izuie nafsi yako katika mwezi wa Rajab. Kadhalik yule ambaye aliyekuwa anatasahal, analichukulia kwa wepesi jambo la kuangalia mambo ya haramu. Watu wanaangalia picha za uchi, watu wanasikiliza miziki, bali wanawaangalia wacheza miziki, bali ndiyo maeneo yao yenye kutuliza nafsi zao. Ajitahidi mwanadamu huyo na Muislamu huyo kujitahidi kujizuia, aizuie nafsi yake katika mwezi wa Rajab. Kadhalik wale waliokuwa na mtihani wa kuwaasi wazazi wao wawili, waliokuwa na mtihani wa kukata udugu, waliokuwa na mtihani wa kugombana na majirani zao, wakawa wao na majirani usiku na mchana ni ugomvi, waliokuwa na mtihani ya mipaka na mfano wa hayo, wale waliokuwa wanawafanyakazi wa ndani au wanawafanyakazi mashambani kwao au madukani kwao, wajitahidi kutokuwadhulumu na kuwapa haki zao katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Rajab. Atubie kila Muislamu kutokana na madhambi haya kwa sababu ya utukufu wa mwezi wa Rajab na kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema fala tazlimu fihinna anfusakum, wala msidhulumu nafsi zenu katika mwezi hiyo, katika miezi hiyo. Ndugu yangu Muislamu, bahati mbaya wengi katika Waislamu unapita mwezi wa Rajab kama inavyopita miezi mingine, hawezi kuhisi ule utukufu wa mwezi wa Rajab. Leo tunakumbushana katika hotuba hii, baada ya muda mchache watarudi katika shughuli zao, na wala hawatofanya istihdar, hawatohudhurisha utukufu wa mwezi wa Rajab, mwezi ambao tunauingia kesho Allah akitupa uhai. Watu hawana tabia ya kutukuza zile alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala na matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawalindi haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazopatikana ndani ya miezi kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, hivyo ni yule ambaye na yule ambaye atakayetukuza alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha min taqwal qulub, Hakika jambo hilo ni katika uchamungu wa nyoyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Lillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, inna ta'zima shahra Rajab la yani takhsisuhu bi'ibadatin lam tathbut 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, fadhalika khurujun 'an as-sunnati an-nabawiyyah ila al-bid'ah. Ndugu zangu Waislamu, hakika kutukuza mwezi wa Rajab kama tulivyoelezea katika hutuba yetu ya kwanza haina maana aje mtu afahamu katika maneno haya kwamba tunaelezea na tunawahimiza watu kuhusisha mwezi huu na ibada ambazo hazikuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kufanya hivyo ni kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuelekea katika bid'a ambayo haikuthibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kullu bid'atin dalala wa hiya marduda, na kila bid'a ni upotevu na ni yenye kurejeshwa kwa yule ambaye aliyoileta. Ala sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote ambaye atakayezusha katika jambo letu hili, jambo la dini ambalo halimo halikuletwa na Mtume alayhi salatu wassalam, jambo hilo litakuwa ni lenye kurejeshwa kwa yule ambaye aliyelizusha. Ndugu yangu Muislamu, katika mambo ambayo baadhi ya Waislamu wameyazusha katika mwezi wa Rajab, jambo la kwanza ni salatu raghaib, sala ambayo inasaliwa Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Rajab. Wakisali usiku wanasali rakaa 12. Sala hii haikuthibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa ibada zinazofanywa katika mwezi wa Rajab za bid'a ni al-umratu rajabiyya. Kuna watu ulimwenguni kote wanajiandaa mwezi wa Rajab waende Makka wakafanye umratu rajabiyya, umra ambayo wanaitakidi kwamba ni umra bora kuliko umra yoyote ambayo itakofanya na Muislamu katika miezi isiyokuwa ya Rajab. Jambo hili pia halikuthibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika mambo ya bid'a ambayo yanayofanywa ndani ya mwezi wa Rajab, ihtifalun bi lailatil Isra'i wal Miraj wa ghairiha, ni kufanya ihtifal, kusherehekea usiku wanaodai kwamba ni usiku wa al-Isra wal Miraj, kwamba ni usiku Mtume alayhi salatu wassalam alitoka Maka na kuelekea Baitul Maqdis, na kutoka hapo na kuelekea mbinguni kwenda kuchukua sala tano. Yote hayo utakuta katika baadhi ya vitabu yamewekewa ahadithu maudhua wa dhaifa wa munkara, hadithi ambazo hazikuthibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakin al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah subhanahu wa ta'ala qal wa kullu hadithin dhukira fihi sawm Rajab wa salatu ba'd al-layali fihi fahuwa kadhibun muftara. Tambueni kwamba kila hadithi ambayo iliyotajwa ndani yake saumu ya Rajab, bimaana kwamba mwezi wa Rajab una saumu maalum au kuna swala maalum inayoswaliwa ndani ya mwezi wa Rajab, fahamuni kwamba hadithi hiyo ni hadithi ya uongo na imezushiwa, kazushiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna juu yetu sisi Waislamu annattabi'a wala nabtadi'a, ni juu yetu tufuate sunna za mtume alayhi salatu wasalam na tusizushe tukamzushia mtume alayhi salatu wasalam. Fa inna mahabbata Allahi wa rasulihi la tunalu illa bil ittiba' la al ibtida', hakika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, mapenzi hayo hayapatikani kwa kuzua, yanapatikana mapenzi hayo kwa kufuata maelekezo ya mtume alayhi salatu wasalam. Yaqulu Allahu tabarak wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema e Muhammad, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi na Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni na atakufutieni madhambi yenu. Tufuate sunna za mtume alayhi salatu wassalam ili tuweze kupata fadhila zile zile ambazo Alizozikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu ni mwezi katika miezi mitukufu. Tujitahidini kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia na kuyaacha yale yote tuliyokuwa tukiyafanya ya haramu. Tuendelee na misingi aliyotuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kusali sala tano, kwa kutoa sadakat na kusoma Qur'ani na kufanya azkari mbalimbali na kuwatii wazazi wawili, kuishi na majirani kwa wema na kuunga udugu pale ambapo utakapokuwa unataka kukatika, na mengineyo mengi katika mambo ya kheri. Tukifanya hivyo ndani ya mwezi huu na miezi mingine, basi tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.